Nipende kutoa pongezi kwa wachezaji wetu wa Tanzania kwa gemu nzuri wanayoonyesha. Kiukweli wanacheza game nzuri sana, wanacheza game nzuri, lakini sasa kuna makosa wanaingia nayo. Unaona kama Dula amecheza vizuri mwanzoni, ameshambulia vizuri, ameshambulia, ameshambulia, alafu sasa mwisho wa siku akaja akachoka, yani kaingiza kama uchovu fulani baada ya jamaa, kila akipigwa goli anachomoa, kila akipigwa goli anachomoa. Sasa ile kwa Dula ilitokea kama kauchovu fulani, kwa hiyo unakuta kwa wachezaji wetu wa Tanzania wanahitaji kuwa na experience kubwa sana na hizi game hasa ndefu. Lakini mimi nimejaribu kuangalia game zote. Nimeangalia game ya Tonya, nimeangalia game ya Sami, nimeangalia game ya Dula. Lakini inaonekana kwamba Tonya amecheza vizuri na ndio maana akaweza kuibuka na ushindi. Kwa sababu Tonya yeye huwa game ya Tonya anaonyesha sana kujiamini. Anaonyesha kujiamini anytime, na imekuwa kama ni sehemu ya game zake nyingi tunazozishuhudia. Amekuwa ni mchezaji ambaye anapenda yani anajiamini kifupi, anaamini kwamba yeye ni mchezaji bora na ndio hivyo, na ndio maana kaweza kuibuka ushindi. Lakini sasa Dula amefungwa jana na imani siku kama ya leo makosa yake ya jana nahisi atayarekebisha na atakaa sawa, kwa sababu ni ameachwa kidogo tu, amecheza game nzuri, lakini nafikiri kuna experience kidogo tu, au yani amekosa, au yani confidence, kuna confidence kidogo imekuja ikamtoka baada ya kucheki zile game, yani kaingiwa kama na kaoga fulani, lakini tukisema atulie vizuri na acheze game yake bila kuingiza hofu, awe na uzoefu mkubwa, ni anaweza kushinda tena, anashinda vizuri tu kwa kishindo kikubwa. Lakini shida ya wachezaji wetu, yani wanapenda sana kuingiza, yani wanapenda kumisi, yani kuingiza kaofu, yani kuna kutojiamini inatokea baada ya game.
Ungesimama kama mshauri yuko mbele ya Dula, kipi ungemshauri leo aingie nacho uwanjani?
Dula pale nafikiri ana mambo mengi sana, watu wanamshauri vitu tofauti tofauti, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, lakini mimi Dula naamini, sidhani kama kuna kikubwa zaidi cha kumshauri Dula kwa gemu alichocheza jana. Kwa gemu aliocheza jana hakuna kikubwa zaidi ya kumshauri, zaidi ya kumwambia kuwa na confidence. Ni kujiamini tu ndo kitu kinachotakiwa kwenye mchezo, na yule akiwa serious kabisa na anajiamini vizuri anaweza kushinda hata race 10, sababu Dula ni professional player, anajulikana Afrika nzima, anajulikana China, ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho sidhani kama kuna kitu kikubwa ambacho utamshauri kwa sasa.
Mimi ni kushukuru, tukutane baada ya mchezo.
Nasema asante, kazi njema.